Leo nimeamua kuondokana na vitu ambavyo vinasadikika, na leo nataka nikwambie vitu ambavyo vinatokea kutokana na tafiti mbalimbali. Sasa mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa habari na notification mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaambiwa utafiti uliofanywa na Auckland University unaeleza kwamba watu wanaowageuza wapenzi wao walioachana nao kuwa marafiki zao wa karibu mara nyingi huwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na matatizo ya afya ya akili. Na nukuu, kuendelea kumkumbuka ex wako na kumgeuza rafiki yako wa karibu kunaweza kukufanya upate hasira, chuki, huzuni, hasa kama ulikuwa unampenda sana. Akishageuka kuwa rafiki, kuna wakati atasimulia sana raha anazopata na mpenzi wake mpya. Itakuumiza, pengine itakupa saikolojia yako kuwa mbaya. Kuna ile hali pia ya kujipa matumaini kwamba utaendelea kunufaika na ex wako kwa kupata penzi, fedha na kadhalika. Pia kuna wengine hujigeuza mamba wa maex ndio nyama, kwamba nyama imewekwa kwenye eneo fulani. Mamba akijisikia kula anaamini atakwenda kula wakati wote. Hata ukiwa na mpenzi wako mpya unaweza kushindwa kumove on kisa ex wako. Sasa hii ni moja ya tafiti ambayo imefanyika pale Auckland University. Lakini mambo mengi ambayo yanaendelea katika utafiti, nimependa kwamba watu wengi wakiwa wanaachana ma ex wake ama ex wako, watu bado wanaendelea kufuatiliana na kuwa vitu kama hivyo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Kama nilivyokuambia, unaweza kuniita Kiawike JR, mtu ambaye nakupa habari na notification mbalimbali kupitia hapa pa Mandai TV.